Ah, mke wangu. Naona mguu wa kutoka.
Eh, nilikuwa naenda sokoni. Si unajua tena tukalangize mambo yetu yani.
Mankuli mankuli.
Masotojo.
Ndio, nakujua mke wangu.
Eh, sema bora umewahi mume wangu. Shemeji yako pia naye amefika.
Bwa shemeji.
Eh, amefika tena kwa nakusubiri kwa hamu ninavyokuambia.
Uje ndio maana nilikuwa nimekaa kule kazini nafanya kazi na lakini nina kimuhemuhe cha kutaka kurudi nyumbani. Kumbe nakuja kutana na shemeji yangu.
Ukaja mapema yani ulipoondoka tunaweka tia mguu.
Acha masiala bwana.
Eh, amekumisi balaa.
Yuko wapi sasa? Bwa shemeji.
Alikuwepo hapa hapa.
Ah. Na kimuhemue naye ya Mungu. Ah, yaani kweli.
Ndio shemeji.
Oh, Mlamu huyo.
Ah.
Vipi bwana Mlamu?
Aisee, safi sana.
Fresh, uko poa?
Niko safi kabisa.
Aisee Mlamu, miaka miwili. Tokea siku nimekuja kumuoa dada yako mpaka leo hii ndio tunakuja kuonana tena.
Sawa.
Vipi lakini?
Ah, Mungu ni mwema.
Ndio.
Ah, naweza kusema kwa wakati huu sasa kila kitu kiko shwari.
Ndio.
Miaka miwili tayari nimemaliza kabisa. Kwa hiyo kilichobakia tu sana mimi ni kupewa eneo langu sasa, mimi nisimamie kama kiongozi sasa. Wakati huo sasa nadhani nyinyi mnaita vitengo.
Sahihi kabisa.
Na mimi nipewe sehemu huduma niweze kuisimamia, nikifanya kila kitu kiweze kuwa shwari kabisa, kiende vizuri. Ndani ya hizi wiki mbili tatu hivi nitakuwa nashughulikia swala langu, nadhani kishakamilika tu hili basi nitawakimbia tena.
Bwa shemeji, sio wiki mbili tatu. Wewe hata ukitaka kukaa miezi 6, miezi 5, miezi 3, hapa ni kwako. Jisikie na amani, kuwa huru. Na fresh toshi sasa. Una muda mwingi hapo hujakanyaga. Kwa hiyo wewe kaa vile ambavyo unavyohitaji. Au unasemaje mke wangu?
Eh, sahihi. Mume wangu basi mimi naomba niwaache.
Sokoni. Basi haina shida, mimi nipo na Mlamu.
Haya.
Sawa mdogo wangu.
Nini bwana shemeji?
Anataka sisahau pilipili.
Twende kwa tukaongelee ndani bwana.
Sawa sawa, haina shaka, haina shaka kabisa.
Karibu bwana. Karibu sana Mlamu. Siku nyingi sana. Miaka kweli miwili.
Aisee, kali sana. Mjomba bana, swala ndo hili sasa limeshakufikia wewe. Kwa hiyo mimi natakiwa tu sasa nikuachie wewe ulibebe lote, maana sina mtu mwingine mkubwa kuweza kusimamia swala langu.
Labda nikutoe shaka tu mjomba wangu. Swala la kuoa, kwanza oa ni wanaume. Mimi mwenyewe nimefurahi ukisikia unaoa.
Sawa.
Sio tena msomi mzuri, mara leo una huyu, mara una huyu. Msomi hataki kuwa hivyo. Atakiwa uoe, uwe na maisha yako mengine, utengeneze vizazi na vizazi. Sio umeelewa vizuri eh? Mimi swala lako nimelipokea kwa moyo mkunjufu. Ulikosea kidogo tu, ila nimeacha yale.
Sawa.
Sasa swala lako ili unataka liende haraka haraka au kidogo ile kidogo kidogo, labda hujajipanga vizuri.
Mjomba, kwa sababu natakiwa mimi nikapangiwe sehemu na mimi nisimamie kulingana na masomo ambayo nimeyachukua, ni kuombe tu kwamba hili swala ikiwezekana liende tu haraka haraka mjomba. Itakuwa njema sana kwa sababu mimi nikishakuwa na mke ndio naenda sasa kupewa mazingira na mimi ya kusimamia. Ndio.
Basi kwa upande huu haina shida sana, kwa sababu siku hizi bwana ndoa hamna mambo mengi sana. Wiki moja tu unatoa barua, wanajibu, unalipa, ukishakulipa mipango mingine inaendelea na watu wanachukua mke wako unaondoka. So zamani mara siku na bibi nana anakaa huko wapi, siku na babu anakaa wapi mpaka wakutane. Siku hizo mtu anatoa barua leo na leo watu wanajibu. Si umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri sana mjomba. Basi mimi nakutegemea sana mjomba katika hilo.
Sasa mjomba, nikwambie kitu kingine hapa.
Ndio.
Nataka nikupitishe pitishe kwenye mipaka yangu kwa sababu nikwambie kitu, mimi toka shangazi yako amefariki, sina mwanamke mwingine yoyote.
Sawa.
Na haya mazingira haya yananiumiza umiza kile. Niza nikafa ghafla, nyinyi mtashindwa, mtatapeliwa nyinyi. Na sina mtoto mwingine. Nyinyi ndio chukua hizi mali.
Haina shaka mjomba.
Au unasemaje?
Unachoongea ni kitu sahihi kwa sababu sisi ni binadamu.
Inaanzia huko sasa.
Sawa.
Inaanzia huko.
Sawa mjomba.
Vipi ndugu yangu? Maana umenikurupua wangu wangu mtaani, nimekuja mbio mbio, njoo kijiweni, njoo kijiweni. Vipi, kuna habari gani?
Iko hivi, jiandae kuchukua mahali.
Mahali?
Eh, si nikwambia yule jamaa naenda kumpanga.
Ina maana unataka kuniambia mahali nakuja nyumbani kwetu?
Ah, nikwambia hilo jambo niachie mimi. Yule jamaa nishampanga, kwa hiyo jiandae kuchukua mahali.
Hili litakuwa jambo zuri sana. Si unajua mi pale na dadangu nyumbani ugomvi ugomvi mwingi hivi na hivi. Yaani kama ataolewa yule ataondoka pale nyumbani, basi hata mimi mwenyewe naweza nikapata muda wa kurelax pale nyumbani. Umefanya jambo la maana sana ndugu yangu. Yaani umetisha sana, yaani umefanya jambo zuri, ni unyama yani. Sasa nini unajua? Wewe umenikurupua ndugu yangu. Hata hivi nilikuwa na safari zangu naenda studio, sema nikaona nije nisikilize. Nashukuru umenipa taarifa njema. Sema nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali, tutaonana.
Mimi na wewe tutawasiliana.
Usiwaze.
Sawa ndugu yangu?
Poa.
Nashukuru sana bana.
Haina shida.
Umetisha sana ndugu yangu.
Eh. Imefanya.
Hii nimefanikisha, nitapata hata 10,000. Hii huyu ni dada yetu, lazima nipate hata 10,000.
Bwana shemeji,
Ndio.
kwanza karibu. Karibu sana, na dada yako ameeleza kila kitu juu ya ujio wako. Na kikubwa zaidi juu ya mwanamke ambaye wewe unamhitaji. Kwa sababu bwana shemeji, naongea hivyo na kuona wewe ni mtu wa dini sana, yaani dini imekukaa, una imani kubwa sana. Lakini kwa jamii ya mwanamke ambao unamhitaji, kikweli naona kama ina mkakasi fulani. Ila sikukatishi tamaa, ni wewe mwenyewe tu utachagua ni wapi sahihi na wapi sio sahihi.
Ni sahihi kabisa unachokiongea shemeji, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa naye, mpo naye kwenye jamii moja. Kwa hiyo kwa sababu watu wa pamoja ndio huwa wanafahamiana, mnaweza mkawa mnamjua zaidi kuliko mimi. Lakini kitu kimoja shemeji, nikwambie kwamba binadamu yote anaweza kuwa mwingine, kwa sababu siku zote binadamu wanazaliwa, lakini mtu huwa anajengwa. Kwa hiyo anaweza kabadilika na siku moja akaja kuwa mtu kubadilisha tu muundo na kuwa mzuri kiasi kwamba hata wewe ambaye unamfahamu ukaja ukashangaa. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kianze hapo ni upendo tu, kwamba mimi nimpende sana, kwa sababu upendo unaweza ukamaliza kila kitu kwenye hii dunia.
Ni kweli nisiwe mtu wa mwongeaji sana juu ya hili, ila kikubwa tu tuombe sana, tusali sana, ili kwamba mambo yako wewe na mwenzako yaje kuwa hivi.
Ya, hilo ni la maana sana.
Na wenyewe Waswahili wanakwambia utamu wa ngoma uingie kati ucheze. Kwa hiyo wewe bwana shemeji, wewe tikacheze tu.
Sahihi kabisa. Una baya bwana shemeji yangu.
Sasa tutoke basi kidogo, ninyosheshe miguu, uangalie mandhari ya mji wa Bagamoyo jinsi ulivyo.
Sawa, haina shaka.
Ushakaa sana hapa bwana.
Haina shaka shemeji.
Twende.
Sawa kabisa. Sasa mimi basi nitakuwa ndani. Hamna mwali.
Wewe vipi unakaa na migongo yako hii sasa hivi umekaa umejianika hapo? Hujui kuwa kuna wageni wanakuja huko? Hebu nenda kabadilishe nguo ndani bwana. Mbona unaleta heshima gani hizo?
We naye. Kwani mimi ndo wa kwanza?
Nenda basi ndani tusibishane.
Bwana we naye vipi?
Ah, karibuni bwana.
Ah, shukrani bwana.
Karibuni bwana.
Asante.
Habari ya saizi? Kwema kabisa. Vipi hapo boss? Heri kabisa.
Mungu ni mwema.
Karibuni bwana.
Haya.
Karibuni tutulie hapo. Karibuni sana. Ehe. Habari ya huko mlikotoka ndugu zangu? Ndio, ndio. Karibuni sana bwana. Shukrani.
Sisi watu tunashukuru tumefika salama.
Ndio. Ndio.
Mimi nadhani kilichotuleta ni kile kile.
Ndio, ndio, najua.
Umeona tu tumeleta tunakuja kufunga pamvu kwa ajili ya mambo yakiwa mazuri tuweze kuoa kabisa.
Jambo la heri hilo ndugu yangu, heri kabisa. Nashukuru na ujio wenu na ujua. Nilikuwa najua mtakuja na ndio maana nilikuwa kwa ajili yenu.
Sasa basi unajua wahenga wenyewe wanakwambia mchuzi wa mbwa atakuwa unywe ukiwa wa moto.
Ukipoa utakuwa unyweki huo, utakuwa unyweki huo.
Au sio mzuri, sio mzuri. Sasa tusi tunapoteza poteza muda hapa.
Ndio, ndio.
Unasikia huyu mwana mshenga kaondoka na mzigo, mshenga kapotea.
Kapotea.
Wazee waliimba kina Marejeo la ajabu bwana.
Sawa sawa kabisa. Sasa kama ilivyo ada bwana, kwa sababu mimi sio muhusika mwenyewe.
Ndio.
Muhusika mkuu yupo, labda ningemuita na yeye aje ili ashuhudie, ajue watu waliotoa ni watu fulani na wamekuja kwa ajili yake. Sahihi kabisa.
Itakuwa vizuri tumuone. Swala zuri hilo.
Basi haina shida. We Fiona, njoo bana basi, kuna wageni huku. Njoo basi bana, hebu vaa vizuri basi. Mbona hivyo rafiki yangu?
Eti ndio huyu mwali wenyewe?
Huyu ndo mwenyewe, ndo muhusika mwenyewe. Si ndio bwana mkubwa?
Mjomba vipi? Hamna kitu vipi sasa?
Ndio huyu umesema lakini.
Huyu ndo muhusika mwenyewe.
Twende, twende.
Mjomba.
Kuna shida kwa ndugu yangu?
Wewe hebu twende, twende, twende.
Oa, ngoja niongee naye nakuja.
Kuna tatizo? Vipi jamani?
Haina shida.
Ngoja basi bwana, mwache bwana.
Hamna kitu pale.
Sasa mna kitu vipi hapa?
Kutakuwa na tatizo gani?
Hamna shughuli
Ghafla hivi.
pale hamna mwali. Yule ni mapepe, hakuna chochote pale.
Sasa mna mwali vipi pale? Sasa umefanya kitu gani ndio mjomba kama pale rafiki yangu? Umeenda.
Nisikilize, mimi ndo mjomba wako. Mimi nimeona mbali.
Haipo hivyo. Mjomba mbona mbali sehemu za watu? Kwani usingevumilia hata kidogo tu?
Wewe hujui huyu mtoto alivyokuwa.
Kwa nini ushinde, kwa nini usivumilie hata kidogo?
Mimi wewe unielewe kwanza mjomba.
Nisikize. Kweli mimi sikatai, lakini sasa vipi unafanya sio?
Aje.
Sasa ngoje vipi, mbona ueleweki?
Sikize nikwambie kitu kimoja mjomba. Nisikize kwa umakini eh? Unajua wewe ni mdogo, mimi mkubwa, naona vitu vingi. Sio umeelewa vizuri? Pale hakuna mwanamke. Yaani mpaka najuta kwa nini ile barua singeichukua, ningeipokonya, ningeondoka nayo.
Mjomba, ulichokosea wewe, haya mambo tungetoa kwetu tungekuja kuongelea hapa. Kwa nini unaongelea pale unatia aibu? Eh? Shida nini? Tatizo nini? Linachokufanya wewe mpaka hapo unabwatuka, unafanya nini, unafanya nini? Shida nini mjomba? Alafu leo unasema kwamba hakuna mwanamke. Hakuna mwanamke kivipi sasa?
Yule mwanamke ni mapepe. Yule mwanamke yani inawezekana hata wewe mwenyewe kwenye kona kona zako huko ushakutana nayo. Sema leo tu umeamua kulikaushia ile swala.
Hakuna mjomba kitu kama hicho. Yule awe mapepe, asiwe mapepe, wameshapendana. Wewe hayakuhusu, achana nayo. Awe mwanamke sio mwanamke, wenyewe wameshapendana, achana nao.
Hakuna ndoa hapa. Hii ndoa nimeikataa hii. Hii ndoa nimeikataa. Sitaki ndoa. Yaani yusu ya sini yusu, hakuna ndoa pale. Mimi nakubali vipi mtu chuma changu kile pale afu nashangaa mtu wewe nakubali vipi sasa wewe nakuwa. Mimi kiufupi kabisa mimi nakuelewa mazingira yako. Na mimi ni mtu mzima, tunataka utu uzima kwa utu uzima. Tungeingia tu ndani tungemaliza mambo yetu chapu, sio mpaka hata dunia nzima ijue.
Sio leo sasa.
Nini tatizo sasa?
Leo uwanja umejaa maji.
Sasa wewe inakuwaje bwana kama bwana Pimbi kia bwana Pimbi akina mambo yake karibia kufanya tu matukio yanaanza anafeli.
Hamna, sio hivyo.
Ni kweli lakini
Tokea kweli kabisa. Sikudanganya.
ningekuwa kijana ningefanya vitu vingine, sasa mimi ndo mambo ya Mungu haya. Sasa basi sawa.
Sasa wewe sikia, hata usijali. Fanya hivi, we nipe 20,000 kianzio, alafu hiyo nyingine utanitumia kwenye simu. Siku uwanja umekauka, mimi chap nakuja tunamaliza.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi hela yangu ni ngumu. Mimi ni mstaafu bwana, hela yangu ni ngumu. Sasa basi, si umetaka laki? Mimi hapa nakupa 20,000 vizuri tu. Ukiwa sawa sasa unanipa nakupa hiyo. Na itakuwa kila muda, yani siku nikijisikia tu natoa hivyo, nikijisikia hivyo.
Usijali.
Umeelewa vizuri eh? Basi hiyo haina shida. Hiyo. Hii hapa. Au kumalizie na hii tena.
Asante. Wewe hiyo nyingine utanitumia kwenye simu.
Wacha wewe. Unajua mzuri sana unajua mtoto wewe. Utaniua wewe.
Sijali.
Haya.
Haya, bye.
Okay, bye. Halo. Tuonane sasa hivi.
Dadangu una bahati sana. Yaani inaonyesha ni namna gani shemeji yangu anakupenda. Nikiangalia tu kuna mabadiliko makubwa mno. Tofauti na zamani ulivyokuwa yani. Hata mtu akikuangalia na kutazama katika sura nyingine umependeza. Yaani kiasi kwamba naona hatua nyingine kwenye maisha yako.
Kaka, mambo mazuri. Mwenyewe si unaona? Sasa hivi vidole vya kupauka, nakula nyama, sasa hata kula dagaa, mambo mazuri.
Wacha wewe.
Shemeji yako anahudumia.
Mbona zidi kupendeza? Zamani ulikuwa kidogo humu mashavu yamekuwa kama yamepigwa pasi, lakini sasa hivi mambo shwari kabisa.
Sasa hivi sharp dodo.
Inapendeza.
Namshukuru sana Mungu, ni wanawake wachache ambao wana hiyo bahati.
Shukuru kaka. Mamangu, karibu.
Da, asante. Vipi shemeji?
Safi, vipi huko ulipokuwa wewe?
Huko bwana kila kitu kiko poa. Sema tu shida bwana ni mjomba. Mjomba amekuwa kisanga. Yaani tumefika pale tumepokelewa kiukarimu. Yaani unajua wanakea? Wanakea shangwe nini? Yaani kama tumeenda kuoa, tumekuza watu. Yaani kama tunaenda kuoa. Sasa lakini sasa baada ya kutoa ile barua mjomba amechenji ghafla. Yaani kiasi cha kwamba pale kwenye kikao ameinuka. Alafu nakuja njiani namuuliza, shida nini mjomba? Yaani anachoniambia hata kieleweki.
Kwa hiyo sasa inakuwaje na hiyo barua yani mmeiacha kule? Umeona dada nilichokuwa nakwambia? Mimi nishakwambia mjomba wakati mwingine inabidi tuachane naye kabisa yani. Mambo mengine tulikuwa tufanye sisi wenyewe. Tushakuwa wakubwa. Kwa nini mjomba anaenda kutunyanyasa, kutulealea tena tushakuwa wakubwa hivi?
Shemeji, hebu punguza jazba. Sawa bwana. Yaani ni kweli wewe umekuwa ni mkubwa, lakini wewe ndio mhusika mmoja kwenda kuoa. Haiwezekani eti wewe uende pale utoe barua, si ukapeleke mahali, si hicho ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio na vizuri. Na kuhusu swala hili mjomba atanyooka vile tunavyotaka sisi. Lakini kuhusu mjomba, huyu mjomba sio hata matatizo gani.
Na kuhusu barua ile pale, kwa hiyo imekuwaje sasa?
Kuhusu barua tumeiacha pale na wameipokea vizuri. Yaani wale kule hawana shida hata kidogo. Shida ipo kwa mjomba. Yaani mjomba kachenji ghafla, sijajua tatizo ni nini. Alafu nakuja huku namuuliza, anajibu majibu, yaani majibu mengine yaani
Da, mjomba mbona umwinyi umuishi lakini? Kwa nachukulia si bado ni watoto wadogo labda hatuna maamuzi ya kufanya. Sawa, sawa.
Bwana, mimi niko ndani bwana, pumzika. Na mjomba, yaani ukipata mjomba kama yule, shida sana.
Acha tu kaka, tutamaliza. Tutaongea naye.
Ah.